Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na maoni ya watu bwana. Si unajua tena dada wa taifa alikuwa anamsubiria.
Yeah. Atoe neno.
Ya, maoni ya watu baada ya Mange Kimambi kuwa ameandika ujumbe mzito mrefu kwelikweli kwenda kwa ZARI the Boss Lady.
Yep. Okay.
Baada ya mtoto wake kutangaza kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ushoga.
Mmoja.
Unajua zile mtoto wake kaweza kuingia live na ameongea mwenyewe, lakini ZARI the Boss Lady amekataa kwamba jamani, sio kwamba anajihusisha, lakini amefanya vile ili tu kuzuia watu ambao wanamtongoza, kwa sababu kuna wamama, kuna wanawake wengi wakubwa wenye umri mkubwa wanakuwa wanamtumia picha za uchi na nini, unajua zile wanakuwa wanamtaka kimapenzi.
Yeah. Wanamtafuta tafuta DM nini? Yep.
Sasa amefanya vile ili kuwazuia.
Wengine wanataka dola. Kuwazuia, yani manake ili waweze kuacha.
Sasa Mange Kimambi anasema ZARI unakosea, mtoto wako kama ameshaingia huko msupport huko huko.
Kashajitangaza kule mpaka anaingia live.
Support. Support. Yeye anasema Mange Kimambi watoto wake wakikua wakubwa, alafu akaja wakaingia kwenye ushoga, ana support. Tena atakuwa ndo wale wamama ambao wanaandamana barabarani kutetea haki ya watu wanaojihusisha na jinsia moja.
Atamsupport. Wakitaka haki. Dunia ni hatari.
Mange Kimambi ni baraka.
Kashaenda Ulaya huyo.
Sasa huyu hapa anasema kwamba nilikuwa nawaza dada, leo huna bando nini? Kwa sababu kwamba mshenzi mkubwa wewe, kwa sababu kwamba I support this, kwa sababu kwamba nimesoma hii Damange nimeumia kweli, kwa sababu kwamba hello my friend, my name is, natafuta boyfriend wa kuishi naye. Kuja kutafuta boyfriend
Watu wana matatizo huko. Hapo unaingia wanaanza mambo ya boyfriend, wana matatizo yao huko asili, vichwa vimevurugika.
watu wa nini?
Yaani vichwa si vina nini?
Vinatokota.
Vinatokota kama uji, alafu unakuja kutafuta boyfriend watu vichwa si haviko vizuri.
Hebu acha nisome sifa zake. Anasema wa kuishi naye. Tukielewana, tukuje kuwa ma husband na wife, kwamba na wife. A man must awe mkweli, mwaminifu. Mimi nina kazi yangu kwenye logistic company moja hivi iko hapa Mombasa. Please, kama uko tayari, DM me nikupe mawasiliano yangu. I'm very very serious on this.
Hao wanapitaga kila page wanatangaza hivyo ndugu yangu.
Hajapata padi leo.
Yaani bado
Ongeza kwamba Sodoma na Gomora, kwa sababu kwamba as a mother, mimi kama mama I feel Zari's pain na hisi maumivu ya ZARI the Boss Lady.
anayopitia.
No one wants his or her child to be gay, kwamba hakuna mtu ambaye anatamani mtoto wake kuwa gay. Unaona, mwingine hapa anasema kwamba no comment Mange Kimambi, kwa sababu kwamba Karima Ushuzi need to read this again. Kwa sababu kwamba nakuunga mkono dada, leo nimekuelewa. Nadhani watu walikuwa hawakuelewi nini unamaanisha Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba kweli umeongea kitu leo, Mungu amjalie iwe kama masiala vile. Unaona, watu wanamwombea Bwana kwamba Mungu
Kwa maana yake watu wamekubali sana alichokiongea Mange Kimambi kwamba na ikitokea ni kweli amsupport tu mtoto.
amsupport. Ikitokea ni kweli asupport. Lakini huyu hapa anasema Mungu amsaidiwe isiwe kweli.
Isiwe kweli. Okay.
Anasema kwamba mimi siamini kama kweli ni guy, labda anatafuta tu umakini wa ulimwengu. Sijui, but nimejisikia vibaya sana. Na nafsi haitaki kukubali. Unaona, kwa sababu kwamba wewe ndo mimi, yani nafsi yangu imegoma kabisa kukubali. Naona kama alitania fulani hivi, ila roho inaniuma sana. Kwa sababu kwamba leo umeongea kama mzazi, Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba maneno mazito Mange Kimambi, yani nimeumia sana, japo ZARI simpendi. Na anasema kwamba japo ZARI simpendi, na wazia watoto wangu wa kiume itakuwaje? Huyu hapa mwingine anasema kwamba wow, hiyo ndiyo tafasiri kubwa ya kupewa jina la dada wa taifa. Mange Kimambi, mpare mwenzangu, nakubaliana sana na wewe. Mungu akubariki, uwe na moyo huo huo. Kuweza kwamba dada Mange, wewe acha tu, nahisi anahitaji ushauri, washauri wa kumsaidia kwa haraka. La sivyo anaweza pata matatizo ya kiafya kisa mtoto.
Kweli. Maanake inatakiwa kidogo yeye mwenyewe mzazi apate wanasaikolojia wa mshauri, asije akachanganyikiwa bure kwa sababu ya kile ambacho kimetokea kwa mwanae. Na mwanae pia yani akaenee kama alivyosema Mange Kimambi karibu nini, Mambo yaendelee kama kawaida kama zamani.
Yeah. Mwingine anasema kwamba inauma sana hii Damange, hasa sisi wenye watoto wa kiume. Mungu atunusuru sana, huyu mtoto kikombe hiki kimwepuke. Kwa sasa kwamba kumekucha, kwa sasa kwamba dunia hii jamani, ama kweli inauma sana. Kwa sasa kwamba umeongea pumba wewe binti, kwa sasa kwamba wewe ndo boya kweli yani. Kwa sasa kwamba sasa imeniuma, najaribu kuvaa kiatu cha ZARI hakinitoshi. Kwa sasa kwamba MANGE, you are very very matured. Ila jamani, he is too young to be having sex, hata kama ni kwa wanawake. Kwamba he is too young to be having sex, hivi hata wewe ndo ulishangaa
Kuwa na mapenzi Kwa umri ule bado bana, yani ni bado sana yani kwa hata kama ana girlfriend miaka 15, bado sana.
Mzazi Bosevi kusema ana girlfriend. Bado sana. Huyu mwenyewe sasa kwamba akae upande wa mtoto kwa sasa vitu vya kawaida, kwamba kwa sasa ni vitu vya kawaida, japokuwa inauma hasa kwa Waafrika. Kwa sasa kwamba sijazaa but nimesoma huu ujumbe nimejikuta nalia kama mwehu kweli. Now she need to love him more than anything walai. Mungu atusaidie jamani. Yani Mange Kimambi kitu ambacho alikimaanisha kwamba mpende mtoto wako tena zaidi ya ulivyokuwa unampenda mwanzo.
Unampenda mwanzo.
Manake hapo ndo ataweza hata kuchukua ushauri wake kama mama, au sio?
Ya kabisa, anaweza akasema kwa nini unafanya hivi, kwa weza yani wewe karibu, wewe marafiki, yani washauriane, hapo ndo kumjenga kisaikolojia mtoto.
Kwa kumuonesha upendo.
Lakini ukisema umweke mbali, basi anaweza kando sio kwamba mimi naamsha na pepea nenda zangu, mbona hizi tu sana. Kwa hiyo maana yake asivyo kushauri kwamba kaa naye, mpende zaidi ulivyokuwa unampenda mwanzo. Maana yake unaweza wakaanza kuongea wakajenga mtoto, shangaa kweli akatibika, akawa sawa.
Okay. Kwa sasa kwamba Jesus Christ, sijawahi mpenda ZARI, ila kwa hili namuomba Mungu amtie nguvu na azungumze na mwanaye aisee. Kwa sababu kwamba Mungu tusaidie na utuepushie mbali na huu mtihani. Kwa sababu kwamba point dada taifa, mimi nilikuwa nasubiri neno lako tu. Kwa sababu kwamba kaushauri pointi na ndo kwamba mafi mafi nini? Kwa sababu kwamba kama hili janga halijakupata kwenye familia yako, hakika shukuru Mungu sana, na kuomba pia hili janga hata usiyemdhania anaweza kuwa nalo, ni swala la muda tu, ila ni ngumu kukubali.
Mafi mafi.
Kwa sababu kwamba mnaocheka ZARI, temeni mate chini aisee, na mseme Mungu naomba unisamehe. Kwa sababu kwamba basi nishapitwa hapa, sijui hata kinachoendelea kwenye kujua. Mwenye kujua nifahamishe please. Naona tu mara ZARI sijui mtoto shoga. Huyu mwingine anasema kwamba mbwa kabisa, nyonga litoto shoga, ulienda
Ulinde wengine. Manake eti auwe afu watu.
eti mbwa kabisa, nyonga litoto shoga, ulinde wengine. Nadhani ni muda nasibu na kwenda kuchukua mwanaye. Kwa sababu kwamba fakti, nakupenda sana Mange Kimambi, hakika wewe ni mzazi wa kweli. Kwa sababu kwamba mama ni namba moja, hakuna mpinzani.
Da.
Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu.
Za watu.
Weka komenti yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.